Challenge nyingi. Tunatakiwa tusimame kwa pamoja katika kubadilisha maisha ya Watanzania. Tunahitaji kuwa na viwanda vya madawa. Nilikuwa nasoma hapo Keko Warehouse, nikakumbuka kwenye miaka ya nyuma palikuwa na Keko Pharmaceutical, na ninakumbuka nilikuwa na kijana mmoja ambaye alikuwa tulisoma naye chuo kikuu, alikuwa anaitwa Kirungwana au Mrungwana something, Mpare mmoja alikuwa anatoka kwenye kiwanda hicho. Sifahamu kama Keko Pharmaceutical leo ipo, sina uhakika. Ninaambiwa inasuasua sana. Sasa kwa nini isuesue? Kama kuna watu tuliwapa ambao ni wawekezaji feki, futeni moja kwa moja, muweke ninyi muendeshe. Ubia saa nyingine hausaidii sana. Tulifanya kwenye TTCL tukaliwa, tukafanya kwenye reli tukaliwa, tukaamua tuwanunue tuchukue reli wenyewe, tumeanza kujenga. TTCL shirika limeanza kujenga dividend. Inawezekana tulifanya makosa. Kama mwekezaji ameshindwa, nunueni hiyo share, aondoke aende salama akavue samaki, ninyi muendeshe hii shughuli, ili fedha hizi bilioni 269 ziwe zinaenda pale zitengeneze ajira ya Watanzania. Wizara ya Afya, amueni kama mlivyoamua MSD. Kama mnafikiri hayupo wa kuendesha, mpeni huyu huyu aliyeweza kuendesha MSD. Watanzania wapo wanaoweza. Hii ndiyo dhamira yangu, ndugu zangu wa Tanzania. Inauma mno mkusanye pesa kwa watu maskini, mama lishe, wakina nani kule vijijini, wakulima, mnapata bilioni 269, halafu hizo fedha zote mnazichukulia mnawapelekea wawekezaji wa nchi zingine. Kwa hiyo mnakwenda kutengeneza ajira za watu wengine badala ya kutengeneza ajira za Watanzania.